Kija kwenye swala la maadili, madam alisema pale kwamba sasa hivi maadili yamebadilika kwa sababu unakuta unapanda kwenye gari, mzee anapanda, kijana anatakiwa asimame ampishe mzee akae. Lakini madam pia na father alisema kwamba tumepoteza wazee wa busara, kwamba wewe mzee unakuta unapanda kwenye gari, unajua kabisa limejaa, na bado unategemea kijana asimame akupishe ukae. Hapo ndipo pia tunapoona kwamba kuna wazee pia ambao wanakosa busara, kwa sababu mimi mpaka napanda kwenye gari na kuwa na mimi ninahangaika, kwa sababu nikipanda kwenye gari sio kwamba sawa ni kijana, lakini hujui hali yangu ya kiafya ikoje, au hiyo siku labda nimepata frustrations, nina stress, nilipotoka hujui ilikuwaje. But wengi tunategemea na tuna question na tunaweka sana makandamizo kwa vijana kwamba mzee akipanda wewe unashindwa kusimama kwa sababu wewe ni kijana. Lakini pia hao wazee wanaona kabisa gari limejaa, magari mengine bado yanakuja, mama mjamzito, mama ana mtoto, mtoto hajamvalisha tuseme hizi pampers, amemvalisha tu nepi, hajamvalisha ba ashakumsi matusi, hajamvalisha ba chupi za mikojo. Ninaenda ba kwenye interview asubuhi, obvious kwenye hali kama hizo tuseme akanifanyia haja mikononi mwangu, nashindwa kuendelea na safari zangu za hiyo siku. Pili, madam pia alisema kuhusu swala la watoto wa kiume kwamba kuna mambo ya, yani kuna zile kazi za kike na kazi za kiume kama kupika, sijui kufanya vitu vingine, lakini pia tunatakiwa tujue kwamba on the other side, tuseme kama mabachela hawa kaka zetu ambao bado hawajaoa, wako chuo, wamepanga, tuseme kama wakiwa wanakaa kivyao hivi, obviously wanapika, wanaosha vyombo. Sasa inakuwaje kwamba wakirudi nyumbani hizo kazi wanatakiwa wasizifanye, kudeki, kufua, Kwa hiyo mimi ninaona kwamba kupika, kufua, kufanya usafi, hizo zote ni kazi za jamii ambazo zinahusu wanajamii wote, sio wanajamii watoto wa kike. Ni kwamba zinahusu jamii nzima, wakiwemo watoto wa kike na watoto wa kiume. Asante.
Wanaume mpo?
Naitwa Daniel Sodi Mgeu, ni mwanafunzi wa sheria mwaka wa tatu, pia ndiye mbunge wa jimbo la Masha. Asante.
Wewe mbunge. Mbunge, kabla hujaendelea, maji yanatoka bado?
Hapana, hayatoki.
Haya, tuendelee.
Asante sana. Kwanza kabisa naweza nikasema kwanza huu ni wosia kwa serikali yetu sasa. Jambo la kwanza napenda kusema kwamba kwanza naweza kusema Watanzania hatuwezi na kamwe tusije tukaruhusu kutumia dini katika kuimarisha maadili ya kitaifa. Naelewa kwa nini nimesema hivi, litaeleweka huko mbeleni. Lakini pia kabla yote napenda sasa kusema nini kifanyike, maana imekuwa sasa ni changamoto kila sehemu, mmong'onyoko wa maadili, mmong'onyoko wa maadili. Nini kifanyike? Mimi nakuja na mtazamo tofauti kidogo na Father Maziko alivyokuwa amesema kwamba if you want to solve a problem you must be part of the problem. Mimi nakuja kusema kwamba hivi, we cannot solve the problem by using the same knowledge which brought the problem. Narudia tena, we cannot solve the problem by using the same knowledge which brought the problem. Baada ya kusema hayo sasa, nini kifanyike ili tuweze kuepukana au kulitatua hili changamoto ya mmong'onyoko wa maadili? Jambo la kwanza, jamii inatakiwa kuamka na kutambua kwamba jukumu la kulinda maadili ni la kila mmoja mmoja wetu. Ni jukumu linalomkabili kila mwananchi wa Tanzania kulinda maadili. Lakini jambo la pili, naiomba serikali sasa, tunakuwa sasa mtambuko, kwa sababu ajenda mmong'onyoko wa maadili sasa hivi unaona cross cutting issue ni mmong'onyoko wa maadili. Tushatoka kwenye ajenda zingine, sasa hivi tunalalamikia nini? Ushoga. Kama tunalalamikia ushoga, ushoga ni part ya mmong'onyoko wa maadili, na isi serikali kuna tija na umuhimu, sio umuhimu tu, kuna ulazima wa kuweka sekta ya kujitegemea itakayodili na masuala ya maadili nchini Tanzania. Kwa nini nasema hivi? Sasa hivi wanasema tumezuia hizo website za pornography. Lakini sasa hivi unakutana na, ukiingia Twitter kuna kitu kinaitwa slit, watoto wameshalala. Ukiangalia zile zote wanazokuwa zinaposti baada hapo ni pornography tu ndo zinafuata. Lakini haijaishia tu hapo Twitter, lakini pia ukija hata Instagram, matangazo, maposti ya watu wakubwa, watu mashuhuri, Tangazo la kwanza linalofuata linakwambia kwa connection wa malaya mikoa yote tufuate DM. Ni jinsi sasa unaona kwamba mazingira kwamba mmong'onyoko wa maadili imekuwa ni cross cutting issue ambayo ni yani inevitable kwa Tanzania kwa sasa. Hivyo basi naendelea tu kuisii serikali ina ulazima wa kutenga sekta tegemezi. Lakini pia kwenye ishu ya maadili pale wamejikita kuzungumzia maadili. Napenda niwaambie kwenye ishu ya haki za binadamu, kwa sababu ni mwanasheria na ivaa professional kama as a lawyer. Tunapozungumzia masuala ya haki za binadamu, human rights, tutatakiwa tutambue kuna legal rights na moral rights. Sasa nataka nielezee kwa upande wa moral rights.
Uzielezee kwa ufupi.
Aha, na nashukuru sana. Tukisema legal right ni zile haki ambazo tunazijua sasa kwamba ni haki ambazo tunazipewa au zipo kisheria na ambazo ndo tunazozisema zilizoainishwa kwenye nini? Kwenye katiba. Japo wanasheria mkamtarifaa kesi ya Reverend Christopher Mtikila versus Attorney General, the case of 1995, iliyosema kwamba haki za binadamu ni superior kuliko sheria za nchi. Lakini tukija tukilizungumzia swala zima la moral right, hizi ni haki za kitamaduni. Yaani kwamba mimi ni mzazi, ninajua ni haki ya mtoto kunisalimia mimi shikamoo. Yaani ni haki yangu mimi nikikukuta mtoto unipishe kwenye kiti. Hizi ni moral right. Nashukuru, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mbunge, nakushukuru sana.
Tunaposema mmomonyoko wa maadili ni yani fakta nyingi zimeongelewa, mojawapo ni mabadiliko ya teknolojia, kuna familia. Lakini hapo kwenye teknolojia nilimsikia afisa Janet akisema kwamba kila kitu kina hasi na chanya. Kwa hiyo kinapokuja mbele yako unatakiwa mwenyewe unachaguaje, huo upande gani. Kwa teknolojia kweli ina umuhimu, lakini pia teknolojia ukiitumia vibaya itakuwa katika upande ambao sio mzuri. Sasa jamii zetu au wazazi wetu alisema kwamba unatakiwa ukae na watoto waelezee vizuri tangu wakiwa wadogo, maana malezi ya mtoto anaanzia akiwa chini. Sasa unakuta jamii yetu imekuwa ikilalia upande mmoja. Mama unakuta mara nyingi akiongea na binti yake, mwanangu maisha yako hivi na hivi na hivi na hivi. Tunasahau kuwaelimisha vijana wa kiume, au wazazi wengi wanasahau, jamii inasahau pia kwamba kuna kijana wa kiume. Sasa unapokuja kuongea na kijana wa kike iko hivi na hivi, namuelezea, unapomsahau huyu kijana wa kiume, hii inakuwa kama impurity, kwa sababu huyo atajitahidi kupata inavyotakiwa, lakini inakuwaje kwa upande mwingine wa kijana wa kiume? Kwa maoni yangu ni kwamba wazazi pamoja na jamii washirikiane kwa pamoja inapotokea katika malezi au kuwaelimisha vijana au watoto, wasibesi upande mmoja tu wa watoto wa kike, kwa sababu hii inatengeneza ile kitu kwamba mtoto wa kiume anajiongoza mwenyewe, akati naye pia bado ni mtoto, anatakiwa ajifunze. Baadaye huko atakuja kuwa kichwa cha familia. Atakuwaje kichwa cha familia kama hakuelezewa vizuri? Ndio yeye anakuja mzazi baba anakuja anakuwa mtu mzima anafanya ukatili. Kwa sababu gani? Inaweza kama kutokana na hii hali ya kwamba alipokuwa mdogo, mimi ni kichwa cha familia, kwa naweza kujiongoza, kati kuna vitu alikuwa anakosea. Kwa hiyo jamii pia kama tunavyotoa elimu, makongamano kwa ajili ya kuwaempower watoto wa kike, hivyo hivyo na watoto wa kiume wakumbukwe, kwa sababu hizi familia ambazo tunasema zita raise watoto zitategemea malezi ya baba na malezi ya mama, na mtoto akipata malezi ya baba na ya mama atakuwa vizuri. Hayo ndio maoni yangu, asante.
Asante. Gender equality.
Ni mwanafunzi wa sheria mwaka wa kwanza. Kitu ambacho nahitaji kuzungumzia kwamba kumekuwa na mvutano mkubwa sana kati ya maadili pamoja na haki za kibinadamu. Kwa mfano sasa katika hawa watu wa jamii ya LGBTQ, masuala ya ushoga na kadhalika, kumekuwa kuna mvutano. Nimekuwa nikifuatilia mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii pamoja na kwenye jamii kwa ujumla, kumekuwa kuna mvutano huu. Kuna watu ambao wanaunga mkono watu wa jamii ikiwemo hao wanasheria wakisema watu hawa wana haki ya kuishi, wana haki na haki zao ziheshimiwe. Lakini kumekuwa kuna watu wengi wa jamii kubwa wamekuwa waungi mkono watu wa jamii hii. Kwa mfano, nimekuwa nikifuatilia mijadala bungeni pamoja na kwenye mitandao ya kijamii na hata serikali kupitia nadhani makamu wa rais ameshawahi kusema statement hii kama ungi mkono watu wa namna hiyo, na pia Mheshimiwa Nape ameshawahi kutoa na tamko la serikali kwamba hawaungi mkono watu wa jamii ya LGBTQ. Sasa kumekuwa kuna shida kwa sababu wanaokataa wanasema ni kwa sababu za kimaadili, haya sio maadili yetu.
Na wanaosapoti vitu hivi wamesema hawa ni haki zao, wana haki ya kuishi. Miaka kadhaa iliyopita wakati nipo shule nimewahi kukutana na mtu wa namna hii wa kiume, lakini alikuwa na mambo ya kike kike. Mtu yule alikuwa anapata shida sana pale shuleni kwa sababu hakuna mtu ambaye alihitaji kukaa karibu naye. Na anakumbuka ilifika mahali mtu akimuona tu hajafanya kosa lolote, lakini anampiga makofi, anakwambia wewe nini. Sasa niliona watu hao wanapitia shida sana, na siku moja huyu mwanafunzi ameshawahi kuniambia kwamba tangu amekuja shuleni hajawahi kuwa na furaha. Sasa mnasemaje? Naona kuna Padri Maziko pamoja na madam pale ambaye amezungumzia masuala za haki za kibinadamu, pamoja na pale ameelezea kuhusiana na masuala ya maadili. Tunaamini kwamba kuna watu wamezaliwa hivyo, wana shida hiyo. Unakuta ni wa kiume lakini ana homoni zile za kike, wapo na wanazaliwa hivyo. Sasa wanasaidikaje? Kwa sababu wanapata shida kwenye jamii zetu. Asante.
Kwa majina naitwa Holo Jackson Masunga, ni mwanafunzi wa sheria mwaka wa kwanza. Tumezungumza sana kuhusiana na maadili na tukaona chanzo kikubwa cha mmomonyoko wa maadili ni familia. Sawa, familia wameshafanya mistakes ambazo zime affect the generation, ambao the future generations ni vijana, ambao vijana ndo sisi ambao sasa hivi tuko humu ndani. The question is kwamba sisi vijana tuna notion gani kuhusu maadili kwenye akili yetu? Bado tuna effect ambayo wazazi wetu wamekosea at the past, ambayo effect yake tunao sisi hapa sasa hivi. Na ndio maana kila mtu humu ndani ukimuuliza ana notion gani kuhusiana na maadili, kila mtu atakuwa na jibu lake. Mwingine atasema maadili fulani ni sahihi, maadili fulani ni mabaya, au maadili fulani sio mazuri, maadili fulani ni mazuri. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kwamba tutengeneze the future generation, ambao wenye uwezo wa kutengeneza the future generation ni sisi vijana. Semina zinapotokea kama hivi, tunatakiwa tufahamu, tusing'ang'anie yale ambao wazazi wetu wametupa, tukajua ya kwamba ndio tunachotakiwa kushikilia. Tuwe watu wa kujifunza nini ni sahihi, tusishike kile ambacho wazazi wametupa, maanake wazazi wameshakosea. Sisi tunatakiwa tujifunze, tutambue kwamba ni nini kama wazazi wajao tunatakiwa tufanye. Mfano, kwenye issue ya kusimama kwenye daradara kumpisha mzee akae, tunajua kabisa sisi vijana damu yetu iko fresh, kukimbia, kufanya hivi ni vitu vya kawaida katika nini tunaweza kufanya kwa sana. Mzee damu yake yani hana nguvu kama wewe jinsi ulivyo. Kwa hiyo kwenye daradara unapokutana na mzee, ni maadili mema kumpisha mzee akae ukasimama. Kwa sababu gani? Wewe bado uko fresh, unaweza ukasimama kwa muda mrefu, lakini mzee miguu joints hazifanyi kazi vizuri, umeona? Lakini humu ndani kuna watu wanasema ni sawa, sio sawa. Kwa hiyo inabidi tujifunze, tuwe watu wa kujifunza, kutambua nini tunatakiwa tufanye na nini tusifanye. Tusiishi na notions za wazazi ambao effect yake iko kwetu. Asante.